Karibu mtazamaji sasa katika kipenga cha kwanza cha michezo jioni hii ya leo. Naitwa Aaron Felix ambaye nitakusomea habari ya michezo, na kikubwa zaidi ni kwa serikali imekubali kutoa ndege yake aina ya Boing 787 Dreamliner kwa ajili ya kusafirisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwenda mjini Praia, Cape Verde kwa ajili ya mchezo wa raundi ya tatu ya michuano ya kufuzu kwa ajili ya michuano ya AFCON Kameruni mapema mwakani. Taarifa ya Esther Msofe inasomwa na James Range.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewaambia waandishi wa habari kuwa hatua hiyo imefikiwa baada ya kufanya tathmini ya mazingira ya michezo yote miwili baina ya Stars na Cape Varde na mazingira ya ndege za kawaida za biashara.
Dubai, Yaounde Cameroon mpaka Cape Varde. Ni safari ya saa 24 kama nilivyosema. Unaondoka leo mchana, basi unafika kesho mchana huko au jioni hoi. Mtihani mkubwa zaidi ni tarehe ya karibu sana ya mchezo wa marudiano utakaofanyika hapa Dar es Salaam tarehe 16 kama nilivyosema siku ya Jumanne, ambao utafanya siku 4 tu baada ya mchezo wa kwanza kati ya nchi hizi mbili. Tumia silaha yetu ya mwisho, Dreamliner Boing 787. Asante JPM. Ni ndege pekee nchini kwanza isiyochosha kwa safari ndefu na ambayo inaweza kuibeba Taifa Stars na mashabiki wake moja kwa moja bila kutoa sehemu nyingine. Katoka hapa asubuhi, mchana mchana, jioni pale mnaingia fresh kabisa.
Kwa upande wake, Rais wa TFF Wallace Karia ametoa wito kwa wadau wa soka nchini kujitokeza kwa wingi kusafiri na timu hiyo kutokana na uwepo wa usafiri wa moja kwa moja kwenda mjini Praia nchini Cape Varde.
Na biashara ya ndege lazima inaenda kutokana na abiria ambao watawapata. Kwa hiyo kuna kuwaunganisha abiria. Tumeweza kulipia tiketi sisi kwa jitihada ambazo amefanya waziri kwa ATCL, lakini ndege ambayo wanaitoa ni ndege kubwa. Ndege kubwa ile watu 31, ukipiga hesabu 22 ni 253 kwenda kule. Tuna cholileta kwenu ambalo Mheshimiwa Waziri ameliona ni kuwaletea Watanzania waisaidie timu Taifa Star iweze kusafiri, lakini nao wenyewe wapate fursa mbili ya kwenda kuiona Taifa Star Cape Varde wakati inacheza.
Taifa Stars itashuka dimbani Oktoba 12 mwaka huu kuumana na Cape Varde katika mchezo wa raundi ya tatu ya kundi L ambalo pia linaundwa na timu za Uganda na Lesotho. James Range, Global TV.
Asante sana James Range kwa taarifa hiyo ya michezo. Basi mtazamaji wa Global Habari, basi kabla tukuhitimisha Taifa Habari siku hii ya leo, nikuunganishe naye Felista Masai kukamilisha habari.
Aaron, naona kwa kipindi hiki sasa serikali imeamua kutoa Boeing 787 Dreamliner kwa ajili ya wachezaji kuelekea Cape Varde.
Kabisa, kwa sababu unajua timu yetu kwanza inahitaji kuandaliwa mazingira mazuri kabisa, kama mazingira yenyewe ndio haya ya kuanzia na kuondoka na ndege kubwa kabisa ambayo pia imebakiza baadhi ya space ambazo jaribu kuwafikiria Watanzania ambao wanatakiwa kwenda kuisupport timu ya taifa kule nchini Cape Varde katika kutafuta tiketi ya kufuzu kuelekea michuano ambayo inaenda kufanyika kule nchi Kameruni ya AFCON.
Oh, mtazamaji, kama ulivyomsikia Aaron, bado kuna nafasi za kusafiri na Boeing 787 Dreamliner kuelekea Cape Varde. Tukupe muhtasari wa habari ambazo tulikuwa nazo leo na kisha tutarejea kukamilisha Global Habari.
Sasa mimi nachotaka kukueleza umeyaelewa, nenda ukayatekeleze.
Rais Magufuli awaapisha viongozi aliowateua. Vita vya ushuru na biashara kuathiri uchumi wa dunia. Taifa Stars kwenda kuwakabili Cape Varde kwa Dreamliner. Na mtazamaji, na kufikia hapo tunakamilisha Global Habari kwa siku ya leo ikiwa ni Oktoba 3, 2018. Ulikuwa nami Felista Masai na nilikuwa na Aaron Felix katika habari za michezo na burudani. Endelea kudownload application yetu mpya kabisa ya Global Publishers kupitia Play Store pamoja na App Store. Ni kwa wewe ambao unatumia simu yenye iOS au simu ambayo ina Android. Lakini kama ilivyo ada, tukiwa tunakamilisha Global Habari, hatukuachi hivi hivi, lazima tunakuacha na kibonzo. Na leo Aaron, tuna ule msemo wa Mbali.
Fyekelea mbali. Na wasioipenda timu yetu ya taifa isifuzu kuelekea AFCON, fyekelea mbali.
Tunafyekelea mbali.
Alafu mtu atuletee alfulela ulela hekaya za Abunuwasi kale kama Makenga alikataa kwenda shule Esopo, tukute imekamilika. Haijakamilika, tukimkuta mkurugenzi mtendaji fyeka, DMO fyeka, afisa elimu fyekelea mbali. Kish.